Hilo jambo la mpaka litaleta, kama vile umesema, litaleta changamoto mpya, sababu kuna chakula kingi ambazo huletwa kutoka Tanzania kwa masoko yetu hasa hapa Nairobi. Lakini hiyo nasema ni opportunity kwa wakulima kuchukua hiyo gap ambayo imeletwa kulima zaidi na kuleta chakula. Kwa hivyo tunatazama hilo jambo tuone hiyo gap ambayo italetwa na kutopata chakula kutoka nchi jirani tunaweza kupata wapi kwingine, kwa sababu hatuna jirani mmoja, tuko na jirani wengi. Tuko na jirani hapa Uganda, tuko na jirani hapa Ethiopia. In fact chakula kingi pia hutoka Ethiopia. Tunatazama tuone kama kuna chakula ambayo haipatikani hapa nchini ya kutosha, ni njia gani tutaweza kuhakikisha imefika. Kwa hivyo yule atakuwa na changamoto kubwa ni yule ambaye alikuwa anauza hapa na sasa hiyo soko hana. Yule mkulima ambaye alikuwa anajisaidia kuja kuuza nyanya na onions na yale mazao mengine hapa kwa soko hii kubwa, hiyo ndiye atakuwa na changamoto kubwa. Sisi tutahakikisha na already tunapanga kuhakikisha hakuna mwanya wa kupatikana kwa chakula hapa nchini.